Safari yetu ilikuwa nzuri sana. Tulipofika Rukwa, moja ya changamoto tuliyokutana nayo ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Ilitupasa tukae na wataalamu, tukae pia na wanakijiji. Tulikaa na wazee, tulikaa na vijana, lakini tulikaa na walimu na wanafunzi. Pamoja tukafikiri tunawezaje tukapambana kutatua tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, hata kwa kiwango ambacho sisi tunaweza tukakifikia. Tafiti za kisayansi zinaonyesha hali hii ni ngumu na inaleta madhara hususan katika mkoa wa Rukwa, mkoa ambao kwa kawaida ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi nchini Tanzania. Tukakaa tukafikiri na pamoja wananchi wakaamua tusaidiane pamoja, kwanza kuleta elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini tupande miti.
Mradi wetu wa mazingira hapa shuleni tumepanda miti mbalimbali ya matunda na miti mingine ya vivuli. Miti hii tunayoipanda katika klabu yetu inatusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Hivyo tunashauri na maeneo mengine wawe na klabu kama hapa shuleni kwetu, wawezeshe kupanda miti na kuyajali mazingira kwa ujumla. Miti yetu ikikua vizuri itatusaidia katika mabadiliko ya hali ya hewa, itatusaidia kuondosha ukame, itaweka wepesi kuwepo na mvua. Ni muhimu sana kwa watoto wetu hasa wanafunzi kufahamu umuhimu wa utunzaji wa mazingira ikiwemo kama kupanda miti mbalimbali ya vivuli na matunda, kwa sababu ni muhimu sana watoto kufundishwa na kuelewa kuhusiana na utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Tunaposhughulika na masuala ya mazingira, ni muhimu sana kuhakikisha tuna masuala ya ustahimilivu, na ili kujenga ustahimilivu wa mazingira yetu ni vyema kuhakikisha elimu inaanza katika ngazi ya chini kabisa, ngazi ya familia nyumbani, lakini pia shuleni. Mradi huu wa usimamizi endelevu wa maliasili umefanikiwa sana katika kufanya mazingira club, kuanzisha mazingira club katika shule mbalimbali za sekondari na shule za msingi, takriban shule 18 mkoani Rukwa. Haya mazingira club zimetusaidia katika kuonyesha jamii kwa vitendo ya kwamba hata mtoto mdogo, hata mwanafunzi anayo nafasi katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, anayo nafasi katika kujifunza mbinu mbadala za kukuza uchumi wake badala ya kwenda kuvamia misitu na kuchoma mkaa.
Miradi hii inayokuwa inafanyika iwe endelevu panapohitajika, kama ni nguvu ya fedha na baadhi ya vitu vingine, kama ni mashirika kama hivi, kama hili shirika la USAID linavyotuletea miti tunapanda, wafanye namna ya kushirikiana mashirika hayo kutufikishia miti, isambaze miti kwa wingi maeneo mbalimbali. Tunalishukuru sana shirika la LEAT kwa ufadhili wa USAID.